Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la tiba ya sikio, sikio kuuma, sikio bovu, sikio linalotoa uchafu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zipo dawa nyingi za kuweza kutibu masikio, ila kwa sasa nimewaletea dawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuchukua majani ya mti wa mwarobaini, majani ya miti ya mwarobaini utayatwanga. Ukishayatwanga utakamua. Baada ya kukamua, hiyo juisi yake uloipata utachanganya na asali mbichi, utachanganya na asali mbichi katika kipimo chenye kuwiana. Kama maji yalotokana na majani ya mwarobaini umepata kijiko kimoja, na asali pia iwe ni kijiko kimoja. Kama majani ya mwarobaini maji yake umepata kikombe kimoja, na asali pia iwe ni kikombe kimoja. Baada ya hapo utaichanganya vizuri. Ukishachanganya vizuri utachemsha. Ukishachemsha kwa muda wa dakika 10 tu. Chemsha kwa muda wa dakika 10, kisha ipua. Kisha ipua na usubiri ipoe. Ipoe kabisa. Baada ya hapo utakuwa unatumia kumweka mgonjwa wa sikio matone matatu asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, au kama utakuwa na muda asubuhi, mchana na jioni, kama utakuwa unashinda nyumbani. Kama itakuwa ni serious, fanya asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 7. Hilo sikio litakuwa ni lenye kupona. Tukienda katika dawa ya pili, dawa ya pili tunatakiwa tutafute kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu punje 3. Hizo punje 3 za kitunguu saumu utaziponda ukiwa umezifunga kwenye kitambaa kisafi. Utafunga hivi vitunguu vyako saumu, utaanza kuponda hivi. Ukishahakikisha zimeshapondeka, utachukua maji kijiko kimoja. Utachukua maji kijiko kimoja ukiwa bado umefunga hivi, utanyunyiza yale maji yako kijiko kimoja kwenye Dawa yako hiyo ya kitunguu saumu ambayo uloiponda ponda tayari, ukishamwagia hivi maji kijiko kimoja, utachukua kile kijiko utaweka hivi, alafu utakamua. Utakamua ile dawa yako. Maji utakayoyapata baada ya kukamua utatumia kuweka tone moja tu kwenye sikio kutwa mara mbili kwa muda wa siku hizi tatu. Sikio liwe linatoa uchafu, linauma au lina tatizo gani, hilo tatizo litakuwa ni lenye kuisha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila hakikisha hilo tone moja unaweka kwenye sikio tulisije likafikia maeneo ya nje. Insha Allah. Tukienda katika somo la tatu la kutibu ugonjwa wa sikio, natakiwa upate mafuta ya kondoo. Hakikisha ni mafuta ya kondoo kweli, isiwe ni mafuta yaliyochakachuliwa ya wafanyabiashara wajanja. Hakikisha ni ya kondoo kweli. Pia utakuwa unaweka kwenye sikio kutwa mara mbili kwa muda wa siku tatu. Kutwa mara mbili kwa muda wa siku tatu. Tatizo la sikio litabaki story. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atukubalie tiba zetu za kisuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.